Chaka khwalikha khulindenje sabulenya sabulenya shindu shindi shireranga obulwale ndapara nesie sienyene ulitsanga sabulenya sabulenya shindu shindi.
Turu. Ni biashara gani huyo mdosi wako ako nayo na Njuguna wangu?
Hata mimi sijui. Juzi alikuja hapa akamshika mashati paka huko nje. Sijui Njuguna alikuwa amefanya nini.
Kama anafikiria taharasi Njuguna wangu, atashtuka sana.
Kwa nini? Kwani bado anamsumbua?
Si nimemwona huko nje akitupa mali za Njuguna alafu akamfukuza.
Kwani shida inaweza kuwa nini? Ama ni bangi zake zimemlipukia?
Anavutanga bangi.
Kuna sigara nyingine anavutanga kama amejificha. Na chuku si sigara za kawaida hizo.
Hata kama anavuta maganda ya njugu. Mbona anaendea wanyonge? Asikujie saizi yake kama mimi.
Huwa ni kama ameanza kuruka kichwa polepole. Imagine hata ananga rafiki. Alikuwa amenunua mbwa za kufuga hizi, ati zimkeep busy. Imagine mbwa ilitoroka.
Hata umbo haitaki maneno yake.
Nashuku alivutisha bangi karuka kichwa.
Oh. Kumbe anataka kuvutisha Njuguna wangu bangi?
Hapo siwezi kataa. Nasikia ati bangi inakuanga tamu kivuta mkiwa watu wengi.
Aki nikimpata akiingiza Njuguna kwa hizi takataka, nitamrarua teke ya masikio hadi bangi itatoka kwa kichwa.
Wacha nitakufanyia jicho pevu. Nikiona tu kitu yote fani fani hivi, nitakushtua.
Very good. Wacha nitafute Njuguna aniambie kuna business gani na huyo mtu.
Muulize tu. Mapenzi yana run dunia.
Enye kusema ukweli sweetie. Naweza acha yule yote niende hikyo kimama. Sio ni kama kuacha pizza niende terere.
Mbona unamwacha anakulamba kama mbwa za wazungu?
Njuguna anakuwaga na curry powder kwa uso. Sio kupenda kwake.
Sasa hata kama uko na curry powder kwa uso, utaenda ukijianika kama kuku za town. Watu washinda wamekulambalamba hapa.
Hapana, siwezi kubali.
Acha nikwambie kitu Njugush, eh? Niambie tu kama ni wakati tunapotezeana, mi nijipe shughuli. Kwa sababu mi nikikosewa mi ni mbaya.
Enyewe hiyo ni ukweli. Uto tukofi ulinizaba. Nilishindwa kwani nimekanyagwa kwa uso na ile ngamia ya nudubiri.
Na bado mi naweza kutandika vibaya sana.
Wale watu walifungua fida ya wanawake, wanafaa waifunge wabadilishe ikuwe mida ya wanaume. Tukiendelea hivi tunaendelea, hawa wanawake watakuja kutulazimisha tubebe mimba. Vita left, right and center. Tutaishi hivi. Lakini yenyewe sweetie, kusema ukweli, niko pole. Hikyo kimama ndio kinajilazimisha kwangu.
Mwambie uko na mtu, aende apeleke wazimu zake mbali. Ai?
Exactly, hivyo ndio nitamwambia.
Wewe ni nani? Matilda.
Umemaliza biashara yako?
Makena, nilikuwa nataka kuambia niko na mtu.
Nimesema uko na nyani?
Hapana.
Haya msichana, tembeza kiatu. Haya, unangoja firimbi? Na wasichana wanashinda wamekufuata kama nzi za choo, sitaki kuona. Unasikia?
Nimesikia.
Good. Leo jioni nakutaka kwangu. Turu anaenda kwa auntie yake.
Guy, nakuja.
Good boy.
Sweetheart mpenzi. Ukiniona unajua ni wakati wa salario, salario, oh, oh. Nijenge.
Sina pesa.
Walai sumiva stand up comedy. Ndakupeleka kwa ile hoteli ya nyama mahali wasanii wanafanyaga mistari.
We shida hapo ukifikiria na kudanganya.
Seriously masi, hebu fanya kweli maze, niko na mradi tao na wewe ndio fare yangu. Hii time si noma.
Nataka nikuandikia kwa gazeti kwa Onyiso. Nimesema sina pesa.
Kwani pesa imeenda wapi?
Babu aligundua pesa zenye unipatia mimi hupatia majambazi. So amesema hatakuwa anipea pesa.
Na ukakubali?
Sasa ningefanya nini?
Juu hapa kuna shida. Pesa iko. Shida ni hii pesa haitaki kutoka.
Itabidi utosheke na kenye ulipewa na ushukuru Mungu.
Ati nini? Ushaisikia msemo inasema Mungu anasaidia wale wanaojisaidia.
Mambo ya kujisaidia peleka kwa choo dadi.
Mi nilifanya kenye ningeweza. Hapo pengine itabidi utumie ujanja.
Okay. Sawa basi, haina noma. Haina noma. Hiyo siwahi kutia wasiwasi kabisa. Isiwahi kutia wasiwasi. Niko na ujanja kilo 50. Sawa? Niko na ujanja kilo 50. Anyway, nashukuru sana. Thanks. Na appreciate. Thanks. Shukran.
So unaenda wapi?
Tao. Fuata nyuki ule asali mami.
Babu ya yuko.
Haina noma. Nairobi ni ndogo. By the way, nikulete nini kutoka Tao?
Suishi huko na usiwahi rudi.
Wewe nimekuambia nitakupeleka kwa watu wa comedy. Umelalia talent sana mami.
Ala mukhana, kumbe uko area?
Niko area.
Unakaje kama mtu mwenye amefukuzwa kwa matanga saa ya kukula?
Life tu ina bore.
Sasa inaboa aje na vemi inanijenga. Of late mdosi wangu amekuwa akinijenga. Imagine leo ameniambia nende nitembelee anti yangu mpaka akanipea na pocket money.
Hata pocket money.
Although nimeshatumia yako nusu. Nimeshararua chapati nne na karanga tayari.
Oh, kumbe hiyo ndio ilikuwa plani yake. Kukupeleka exile ndo alete mwanamume.
Ati exile. Sasa huko ni wapi na hata sidhani kafe yangu itanifikisha.
Yaani anakutoa kwa nyumba ndo alete mwanamume.
Mwanaume mgani?
Haya, hauna habari?
Sina habari, nichanue.
Si Njuguna.
Njuguna mgani? Njuguna mgani?
Si Njuguna ule mmoja.
Wale wale wale. Uko serious?
Yaani ameka Njuguna kwa mkono kama bangili. Njuguna sasa ako na sugar mami.
Kuisha, kuisha. Hapa naona kukiwaka moto. Na hii yote sijajuaje na Vemi ndo gazeti ya mtaani. Hey. Wacha tu Awiti suspect Makena na nyemelea mtu wake. Leo naona damu ikimwagika hapa. Kwanza vile wote wako na kicha. Na leo kama inamaanisha nilale kwa michereti, nitavumilia hizo kunguni, lakini lazima nijihakikishie na macho mwenyewe.
Njambi. Njambi, acha hizo. Njambi. Sare hizo. Nimerudi.
Hujakufa wewe.
Bado. Actually kuna kitu nimesahau. Nafaa kutumia mtu pesa na simu na nilikuwa nataka kunisaidia na simu yako niandikie namba chini ndio nisiweze kutumia huyo msee wrong number. Si unajua vile mchezo unaweza tumia mtu wrong number alafu ibaki. Ni no. Thanks.
Siko hapa juu yako. Mashida zako upeleke bari.
Wacha. Unajua naweza kulipa ama unafikianga tu mimi napenda vitu za sare.
Hiyo kunitonisha yote ulikuwa unatonisha nini kasi kupenda vitu za bure?
Sikiza, sikia vizuri, kuna tofauti kubwa sana. Sawa? Tofauti kubwa. Unajua ule best yangu alitonga Waithaka? Ule kila kitu yake inakuanga tu ni mapromotion. Hiyo ndio napenda za sare. Mimi yangu ni biz. Biz mtu wangu.
Peleka huko za ovyo.
Hizo za ovyo ndo zinanilisha, usiwahi sahau. Sawa, thanks. Nimeshukuru sana. Thanks a lot. Na hapo umecheza kama timu kubwa Germany.
Hebu niondokee, unafanya nisikie kutapika.
Acha nikuondokee kabla utapikia nyasi za wenyewe. Thanks lakini nimeshukuru. Wazi.
Jesus. Hiki kimejitumia na namba ya mama boy. Brayo! Brayo! Ah.
Akia nani huyo atakuja kunimaliza na shock siku moja? Atanishtua nizime. Na unajua roho si kama betri ya gari ya Toyota Jump Start.
Nini unapiga nduru kama mama?
Ni vile umenigonganisha na ukuta, mara yangu ikasheki ikafinya in voice box.
Saa hizi imeachana.
Nasikia bado ina vibrate, ndio maana nasikia ni kama natetemeka, lakini itatulia tu.
Nataka nikuulize swali na usijaribu kunidanganya, unasikia?
Uliza.
Mko na business gani na mdosi wa Trufena?
Nani? Makena.
Trufena na wadosi wangapi?
Wacha niseme ukweli.
Sema.
Makena ni customer wangu.
Na una risk tu kunidanganya? Sinasikia mlikuwa mnashikana huko. Hivyo ndo mnashikana na macustomers wako?
Wacha niseme ukweli.
Sema mbio sana.
Makena aliniangalia hivi, akaona niko na bidii, akaniambia atanitafutia kazi kwa Ng'oo.
Ati ng'ong'o. Ng'o za ng'oa?
Ng'oo, NGO. Aliniambia kona connection huko.
Eh.
Halafu akaniambia niache kuvaa zile matabara zangu, nikuwe navaa decent. Ndio maana leo alikuwa amenishika mashati, alikasirika sababu ya dress code yangu.
Ndio maana leo umevaa ni kama mtu akona kitu ya maana ya kufanya na hauna.
Ndio sababu.
Naona uko na dalili za kuwa mdosi. Kitu isikudanganya ujaribu kuniacha. Nitakuchemsha kwa sufuria ya nyoyo, umesikia?
Nyo ni nini?
Githeri.
Ngai mwathani, nimesikia.
Sawa. Endelea kuzurura.
Sawa sawa.
Ah, my friend, congratulations. Hebu nipatie job. Hey, that is good, eh? Ah, bwana. Engineer mzima kama mimi nitakosaje pesa kununua kanywaji? Mimi mtu takutandika makrate upako ufunge trosa na kamba. Eh. Hey, but seriously, we need to hook up, eh? Maengineer kama sisi we need to catch up once in a while. Yeah. Hapo sawa. Sawa, nitakupigia toka job. Okay, congrats tena. Ah, yeah. Halo. Wewe ni nani?
Naona ofisi yako imeenda university mbaya. Good stuff, good stuff.
Brother Njambi.
Naona memory yako ni poa sana. Ah, by the way, nimebonga na mama boy, anasema ugenya yako uko fiti.
Unachecha maboy.
Mi ni ule msee dadi. I'm that guy.
So, kusaidiaje?
Actually, swali ni je, tutasaidianaje? Kaa chini tubonge.
You're in my seat.
Nimesema ukae chini. Sio wewe ndio una negotiate leo. Kaa chini.